Ni leo na ni sasa. Wengi wanashuhudia kwa kile Mungu amewafanyia, lakini wewe hujawahi ona. Si Mungu aweke ushuhuda katika kinywa chako katika ibada ya leo. Bomoka, bomoka leo na washika mateka. Bomoa I say promoters.
Sema power. Bwana asifiwe. Power ni nguvu. Power ni uwezo. Niruhusu tu nikafanye some flash ups kidogo kwa vile tulikuwa tumejifundisha, ndiposa nikaendelee. Kwa hivyo masomo yangu inaenda kukua, jina la somo langu asubuhi ya leo inaenda kuwa Power Part 2. The Power Part 2. Part 1 iliisha on that deliverance service. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuniruhusu nikafanye introduction kidogo, flash up kwa yale ambayo tulipitia, kisha nikaingie katika hii sehemu ambayo Roho wa Mungu amekusudia tukapate kujifunza asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati tunazungumzia power, power ni nguvu ama uwezo. Bwana asifiwe. Na tulisema ya kwamba ni uwezo wa kufanya mambo pasipo na kuzuiliwa. Hello? Are we together? Bwana asifiwe. Power is the ability to do something without obstacle or without hindrance, bila kuzuiliwa. Bwana asifiwe. Waweza ukafanya kitu pasipo na kuzuiliwa. Amen. Hapo inamaanisha you have power. Na ukiangalia katika ulimwengu tunamoishi, watu wanang'ang'ania power. Amen. Yeah, ukiona kwa mfano the presidential contest, mtu anataka sana akuwe rais na anaweza akafanya kitu chochote ila akuwe pale juu. Kwa sababu gani akuwe pale juu? Ni kwa sababu akikuwa huko juu, chenye amesema ndicho kitakachokuwa, hakuna mtu wa kumpinga. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio power. Amen. Kwa hivyo tunapozungumzia power katika ulimwengu wa kiroho, there is power. In the spiritual realm, there is power. In the unseen world, katika dunia isiyoonekana kwa macho ya kawaida, kuna nguvu, kuna uwezo. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Na tukasema ya kwamba tuko na aina mbili ya nguvu. Tuko na nguvu za Mungu, the power of God, na tuko na nguvu za giza or satanic power. Hallelujah. We have the power of God, ambapo pia huwa inakuwa referred to as the power of light, nguvu za nuru. Na tuko na satanic power ambapo pia zinaitwa power of darkness, nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunapoketi wapendwa, tunapoishi, tunaishi kwa uwezo wa nguvu fulani. Vile ambavyo uko, kuna nguvu fulani ambazo zimejukumika kukufanya uwe vile ulivyo. Praise the Lord. The way you are, there is a power that is working behind you. Bwana asifiwe. Kuna nguvu ambazo ziko zinafanya kazi nyuma yako. Ukiona mtu, maisha ambayo mtu anaishi, huko nyuma kuna nguvu ambazo zinasababisha huyu mtu akaishi hayo maisha anayoyaishi. Kwa hivyo hizi nguvu kuna uwezekano zikuwe ni nguvu za Mungu ama zikuwe ni nguvu za giza. Praise the Lord. So whatever you are facing in life, whatever you are handling in life, there is a power behind. And it may be the power of God, the power of light, or the power of darkness, or satanic powers. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hizi ni nguvu mbili ambazo tulizizungumzia. Na ukisoma katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 16 ukienda mpaka 20, hatupambani na nguvu za mwili na damu, bali tunamenyana na nguvu za giza na ufalme wa giza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoishi mpendwa, unapotembea, unapoketi, kuna nguvu ambazo ziko zinakushughulikia wewe Ama zinafanya kazi kinyume na wewe. Wacha nirudie. Wakati unaketi ama wakati unaishi, kuna nguvu ambazo ziko upande wako ama ziko kinyume na wewe. There are powers that are working for you or there are powers that are working against you. Bwana asifiwe. So when you are walking, kuna nguvu ambazo ziko zinakushughulikia na kuna nguvu ambazo ziko zinakupinga, zinakuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo lazima ukaelewe. So tunapozungumzia nguvu za Mungu, tunamaanisha Mungu mwenyewe. When we talk about the power of God, we don't mean an element in the hands of God or a substance in the hands of God. Wacha niweke kwa lugha ya Kiswahili. Hatumaanishi kitu katika mikono ya Mungu. Kwa mfano, nikishika hii Biblia iwe katika mikono yangu, unaweza ukakuja na ukachukua, na ukichukua nitabaki bila Biblia. So tunapozungumzia nguvu za Mungu, hatumaanishi ni kitu kama kiki katika mikono ya Mungu. Tunazungumzia Mungu mwenyewe. We shall be talking about the God himself. So God is power by himself. Yaani yeye mwenyewe ni nguvu. Kwa hivyo unapoomba Mungu nahitaji nguvu zako, kwa njia nyingine unamomba Mungu ninakuhitaji. Bwana asifiwe. Nataka tuende pamoja. Wakati unaomba unapiga magoti, Mungu nimelemewa, Mungu nimelegea, Mungu nimeshuka, ninahitaji nguvu zako. Kwa njia nyingine unamwita Mungu aingie ndani mwako. Manake nguvu za Mungu sio kitu cha kuchukuliwa na kurudishwa. Ni Mungu anakuja, na kwa sababu Mungu ni nguvu. God is power. That is his nature. Praise the Lord. So wakati unatembea na unahisi uko na nguvu, kwa njia nyingine wewe uko na Mungu ndani mwako. Wakati unatembea na unahisi umechangamuka katika roho, unaona ni kama mambo yanaenda sawa, inamaanisha uko na nguvu ndani mwako, nguvu za nuru, nguvu za Mungu, na uko na Mungu ndani mwako. Praise the Lord. Kwa hivyo nguvu za Mungu hazitenganishwi na yeye. Unapoomba Mungu akupe nguvu, ni kama unamwambia Mungu njoo ndani mwangu. When God is in you, you have power. I love this. So bidii ambayo unafaa ukuwe nayo ni kutafuta Mungu akuingie ndani, akuingie ndani, aingie, aingie, aingie. Anapozidi kuingia na kuingia, ndio unakuwa mtu wa kutisha, kwa sababu nguvu ziko ndani mwako. Praise the Lord. Wakati Yesu, kuna wakati aliambia wanafunzi wake, mtakapoamini kuna mambo mtayatenda, na hata mtatenda mzidi yale ambayo nimeyatenda. Ina maana ukiamini na Mungu akae ndani mwako, utatenda yale ambayo Yesu hakutenda. Na hivyo ndivyo alisema. Saizi kuna mambo yanafanyika, Mungu anafanya, na unajua anaonja tu kidogo, na hata watu wanasema hii ni majini, hii si kawaida, inawezekanaje? Na ni kionjo tu. Mungu akishukisha nguvu zake ndani mwako mpendwa, utafanya mambo yenye yatawacha watu vinywa wazi na macho wazi, because of the power of God in you. Hallelujah. Hizi nguvu Mungu anazipeana kwa mtu, wewe na mimi, na anazipeana kwa manufaa yako na kwa utukufu wa jina lake. Unaposoma katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 17 hadi 19. Luka mstari wa sura ya 10 mstari wa 17. Nataka ukafungue pale kama kuna Biblia yako. 17. The Bible says, when the 72 disciples returned, they joyfully reported to him, "Lord, even the demons obey us when we use your name." Then Jesus said, "Yes," he told them, "I saw Satan fall from heaven like lightning. Look, I have given you authority over all the power of the enemy, and you can walk among snakes and scorpions and crush them. Nothing will injure you." Anasema baada ya hawa kwenda na kufanya hiyo kazi waliopewa, wakakuja wamefurahi. Oh, Yesu, tunaona mapepo yanakimbia kwa jina lako. Na akawaambia, hata nami niliona wakati mlikuwa huko mkiendelea na hiyo shughuli, I saw the devil Satan falling down like lightning, akianguka. Sio wakati Yesu alikuwa anafanya shughuli, wakati wanafunzi wake 72, they were doing that operation of casting out demons the other side. Jesus in the spirit akaona shetani anaanguka. Aliona, yeye kazi yake ilikuwa ni kuona, lakini alikuwa anaona kwa sababu ya nguvu ambazo alikuwa amepeana kwa wanafunzi wake wakifanya operation ya kukemea mapepo upande ule. Bwana asifiwe. So walipoleta ujumbe, Yesu akawaambia, na kweli nimeona, sikuwa penye mlikuwa, lakini nimeona shetani akianguka. Kwa sababu gani? Ya nguvu na mamlaka ambazo walikuwa wamepewa. Na Yesu akaongezea akasema, kwa hizi nguvu mtakanyaga nyoka na hawatawauma. Moto utawashwa lakini hautawachoma. Milima itainuka lakini haitawazuia kuendelea. Majaribu yatakuja lakini hayatawaangusha. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya nguvu na mamlaka ambazo Yesu ametupatia. Kwa hivyo nguvu za Mungu zinapopeanwa kwa mwanadamu, zimepeanwa kwake kwa manufaa yake. Pigia Yesu makofi. Yaani unaweza pigia Yesu makofi. Sijasema unipigie mimi. Sababu utazungumzia hali yako na isikie ni kwa sababu ya nguvu. Sababu utazungumzia majaribu yanayokutesa, magonjwa yanayokusumbua na yakaweze kusikia ni kwa sababu ya nguvu na mamlaka ambazo Mungu amekupatia ndani mwako. Tumepewa hizi nguvu kwa manufaa yetu. Wakati mpendwa unateseka, tafuta nguvu za Mungu. Wakati unaona hali imekuwa si hali, tafuta nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. This is the nature of God that he gives to a man that he chooses for his own glory. Anapeana hizi nguvu kwa yeyote anayechagua kwa utukufu wa jina lake. Yaani ina maana Mungu haiti kikao, nipeane hizi nguvu kwa nani? Bwana asifiwe. Haezi kama mkutano, nipeane, ajadiliane, nipeane hizi nguvu. Anachagua yeyote anayechagua na anampatia. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe kama mwanadamu, sikiza nikwambie, hapa duniani mpendwa, hakuna vile utatembea, hakuna vile utasurvive pasipo na nguvu za Mungu. Utakuwa unalia asubuhi, unalia mchana, unalia jioni, usiku ukilala, malazi yako yanaloa machozi kwa sababu hauna nguvu za Mungu. Duniani tunapoishi mpendwa, ni mahali pa mateso na kuhangaishwa, ni mahali pa kusukumwa mbele na nyuma. Kwa hivyo unahitaji nguvu za Mungu, na maandiko yanasema yeyote atakaye tamani hizi nguvu, Mungu atapeana kwake. So God is looking for a person who desires this power, who seeks this power. Kuna watu wanagharamika, wengine wanaenda mpaka wanapelekwa baharini Pasipo na kujua wanaenda kutafuta nguvu. Mpendwa, mbona wewe usitamani nguvu za Mungu? Kwa sababu nguvu za Mungu ndizo nguvu zinazoshinda nguvu zote. Sitalala, sitakula mpaka nizipate nguvu za Mungu. Manake I'm not an element of torture. I'm not a victim of suffering kila wakati. Ninahitaji nguvu za Mungu. Sio kila aibu inayokuja inanipata mimi. Sio kila mateso yanayokuja yananipata mimi. Sitalala, sitakula mpaka Mungu anipe nguvu. Mpendwa, unaweza ukaamua ya kwamba nahitaji hizi nguvu nikatembee nazo katika dunia hii, ili unapokutana na adui yako anahepa. Kwa sababu gani? Watu hata na Wakristo ndio wamekuwa wale watu ambao wanapulizwa, wanaenda, wanarudi. Bwana asifiwe. Umaifunga kakaratasi kwa kamba na ukarusha hewani, inaenda hivi, inaenda hivi, inaenda, lakini hakuna mahali inaenda juu wameshika kamba, inarudishwa tu. Hata upepo ikuje mzito namna gani, bado haitaenda na hiyo karatasi. Hivyo ndivyo maisha ya watu yalivyo. Lakini wacha nikwambie, kunazo nguvu ambazo zinaweza zikavunja mipaka uliowekewa. Kunazo nguvu ambazo zinaweza zikakata kamba ulizofungiwa. Mahali umefungwa usiendelee, mahali umefungwa usisome, mahali umefungwa usipate kazi. Sikia nikwambie mpendwa, kunazo nguvu ya kuvunja hizo nguvu, nazo ni nguvu za Mungu. Anasema nitazipeana kwa yeyote atakayezitamani. Ina maana nitaingia ndani mwake na nitafanya kazi ndani mwake. Mungu hapeani nguvu zake kwa panya, wapendwa. Mungu hapeani nguvu zake kwa paka. Mungu hapeani nguvu zake kwa ng'ombe. Anapeana kwa mtu aliyemuumba kwa mfano wake, na ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe na mimi. Ambia jirani, ni wewe na mimi. Kuna nguvu za shetani, na katika ulimwengu wa kiroho mpendwa, kuna vita vinaendelea, na katika hizi vita kuna nguvu huku, kuna nguvu huku, hapa katikati ni wewe. Na ndio maana unastahili kuomba pasipo na kubembelezwa, kwa sababu upande huu kuna nguvu, upande huu kuna nguvu, na hizi nguvu kuna vita vinaendelea, na wewe ndiyo sababu. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana waweza kuwa hautaki kudanganya, hautaki kusema uongo. Unasema kuanzia leo nimeacha uongo kabisa, si mambo ya uongo mimi nimeweka kando kidogo, na kasimu kanalia, halo, uko wapi? Niko tu kwa kona tu hapa, nakuja tu sahi sahi sahi, na uko kwa nyumba. Wakati ulikuwa unaambia mwenzako ukihakikisha sitadanganya, kasimu kanalia, uko wapi? Nguvu zinakusikiza vile unaongea na zinakuja kung'ang'ania. Wakati wewe unatamani kuishi maisha matakatifu, kuna nguvu zinashuka kukuchanganya, zikutoe katika mapenzi ya Mungu, ili chochote utakachohitaji, maombi yako yasijibiwe, bahati yako usikutane nayo, nyota yako ising'ae, kwa sababu umetoka katika mapenzi ya Mungu. Sikia nikwambie, kama kuna kitu ambacho kinafanya watu wanateseka ni kutokutembea katika mapenzi ya Mungu, na kile kinachosababisha ni hizi nguvu za giza, nguvu za shetani. Dhambi ni kama perfume yenye shetani akisikia tu na anakuja. Nguvu za giza ni za kurudisha watu nyuma.
Ni za kuwahangaisha na kuwatesa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. So we need the power of God. Ambia jirani yako tunahitaji nguvu za Mungu. Mwambie ukirudia na uongee in capital letters, tunahitaji nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa nafanya tu marudio ya yale ambayo tuliyapitia katika ibada ya ukombozi.